Anastahili sifa.
Thank you, Jesus. I am Cosme Sims,
Asante Yesu. Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. And this is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo letu Ichabod.
Ichabod. God ain't with you.
Mungu hayuko nawe.
Amen. God ain't with you.
Amen. Mungu hayuko nawe.
Amen.
Amen.
Unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter.
Mtu asipookolewa kwa maji na Roho hawezi kuona, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
He cannot see the kingdom of God. Amen.
Amen.
John 3:3, John 3:5.
Yohana 3:3, Yohana 3:5.
Jesus made it clear. He made it clear you must be born again of the water and of the Spirit to go to heaven.
Bwana Yesu aliweka wazi, lazima uokolewe kwa maji na Roho kuingia mbinguni.
Amen. Romans 8:9.
Warumi 8:9.
Any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo sio wa kwake.
God ain't with you.
Mungu anakuwa hayuko nawe.
Amen.
Amen.
Unless he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Amen.
God ain't with you if you're not born again.
Mungu anakuwa hayuko nawe kama hujazaliwa mara ya pili. Huo ndio kweli halisia, sio dini, sio dhehebu.
Because you're still operating in that sin spirit, that sin flesh.
Ile dhambi ya kwenye mwili, dhambi ya tuliyozaliwa nayo, anayo kila mwanadamu.
But what's going to get you from earth to glory
Kinachokutoa duniani ukaenda mbinguni ni Roho wa Kristo.
is the Spirit of Christ. Christ in you, the hope of glory, whom we preach and warn every man.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu, tunaye mhubiri na kumuonya kwa kila mwanadamu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Any man speaking as an oracle of God, speaking as a man of God, is not to call God a curse.
Yaani yoyote yule ambaye ni mtumishi wa Mungu hawezi kumlaani Mungu.
And no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Ghost.
Hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa kutumia Roho wake Mtakatifu.
You profess to be a Christian, but you speak against God?
Wewe unasema ni Mkristo, lakini yupo ambaye anasema yeye ni Mkristo lakini anamkejeli Mungu.
You curse and mock God? God ain't with you.
Anakejeli Mungu, anasema kinyume ya neno la Mungu.
You're cursed.
Mungu hayupo nawe, unakuwa mtu uliyelaaniwa.
But man of God said, I said once and I'll say it again, if any man come to you with another doctrine, let him be accursed.
Mtumishi wa Mungu alisema mtu yeyote yule akija na fundisho lingine lolote dhidi ya neno la Mungu na alaaniwe.
Amen. If I or an angel from heaven come with another word, another gospel, another God, let him be accursed.
Akasema yeyote yule akija na injili nyingine yoyote ile isipokuwa neno la Mungu na alaaniwe.
If you don't have Jesus, you don't have the Holy Ghost.
Kama hauna Yesu, hauna Roho Mtakatifu, unakuwa mnalaana ile dhambi ya Adamu.
You got a curse, that sin curse of Adam. Amen.
Amen.
And you're Ichabod.
Yaani unakuwa wewe ni Ichabod.
God ain't with you.
Mungu hayupo nawe.
Amen.
Amen.
If this, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If this gospel be hid,
Kama injili hii imefichika,
it's hid to them that are lost.
imefichika kwa wale ambao wanapotea.
Without Christ, we are lost.
Bila Kristo sisi tumepotea, na unakuwa sio wa kwake.
And you're none of his. But he had made a way through the cross, the shedding of his precious blood,
Lakini ametengeneza njia kupitia msalaba wa Kalvari, kwa kutumia damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Kalvari kwa ondoleo la dhambi.
for the remission of sin.
Ndio njia ya kutuokoa.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sin.
Tumeambiwa tutubu, tubatizwe kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi, na tutaweza kupokea kipaji cha Roho Mtakatifu.
And you shall receive the gift of the Holy Ghost, the precious gift of the Holy Ghost. Amen.
Amen.
What makes it precious is the Spirit of God.
Kinachofanya kiwe na thamani ni Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah. The Holy Spirit of God. Turn your Bibles to 2 Corinthians, the 6th chapter,
Twende Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto sura ya 6
verse 14. And I'm going to expound on these verses, if you will please interpret.
mstari wa 14. Haleluya.
Get your pen, get your paper if you can make notations. During the week, you can feast on the Word of God.
Unaweza ukawa unaandika maandiko haya katikati ya wiki, unatumia kusoma Biblia wewe na watoto wako.
You can review. Amen. And 2 Corinthians 6 and 14, verse 14, he said, be not unequally yoked with unbelievers, and having fellowship, hallelujah, with those that are unrighteous, amen, and commune in darkness, amen.
Kwa naambiwa wakina mama wafundishe watoto.
I want you to read that, please.
Nitasoma 14 katika jina la Bwana. Waraka wa pili wa Korinto 6. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
For what fellowship? Oh, continue, I'm sorry.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
For what fellowship do righteousness have with unrighteousness? And what communion of what communion have light with darkness?
Amen.
Amen. There's no fellowship.
Hakuna ushirika kati ya giza na nuru.
No fellowship. It shouldn't be any fellowship.
Usishirikiane nao. Hakupaswi kuwa na ushirika wowote.
But if you make it a fellowship, God ain't with you.
Kama ukifanya ni ushirika, Mungu hayuko nawe.
Amen.
Amen. Una hatari ya kutokuwa nuruni.
It's in verse 15, what do Christ have to do with Baal?
Mstari wa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Or an unbeliever with an infidel?
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja naye asiyeamini?
Not an unbeliever, but a believer with an infidel, which is an unbeliever.
Yaani anayeaminie na asiyeamini.
And what agreement do the temple of God with idols?
Au pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana
Christmas time, they got Christmas trees all in the pulpit, all kind of decorations.
wakati wanaita wa Christmas, mapambo ya kila aina kila mahali.
God says in his word that, hey, how they go out and cut the tree down, tack it down with nails,
Mungu amesema kwenye neno lake jinsi ambavyo walikuwa wanaenda wanakata mti, wanaupigilia chini, unainuliwa, wanaupamba,
decorate it, that it don't have a mouth to talk.
hauna kinywa cha kuongea,
It don't have eyes, it don't have arms to move.
hauna macho wala mikono.
They mess around and make a god, make an idol out of it.
Wanasababisha inakuwa ni ibada ya sanamu, pamoja na Santa Claus na mambo yanayoendana na hiyo sherehe.
Along with Santa Claus and Rudolph the Red-Nosed Reindeer and hallelujah, everything else to come instead of the true worship of God.
Hayapo ndani ya Biblia, mpendwa, ni ibada ya sanamu. Utakuja kuulizwa maswali magumu siku ya hukumu.
God ain't with that, and God ain't with you if you continue to promote that.
Mungu hayuko nawe ukifanya mambo hayo.
And some of the ones that does it is the ones that say they saved, sanctified, and filled with the Holy Ghost.
Watoto mmewazoeza, wafundisheni upya, wabadilisheni. Cha kusikitisha, wanao wameokoka, wapo ambao wameokoka wanashiriki hayo na wanayatetea. Fundisheni watoto upya. Hatukujua wengi hatukujua, tulifundisha watoto upya na wametuelewa na wamekubali, wana amani.
Take the cross off the wall and put their picture.
Unachukua, unaweka msalaba, unaweka picha.
Call the house of God in their name.
Wanachukua wengine, picha zao ziko kwenye makanisani, pembeni ya msalaba.
No, this house is dedicated unto the Lord Jesus Christ.
Nyumba ya Bwana lazima iwekwe wakfu kwa ajili ya Kristo.
Taking the word of God and taking and plastering their name and their face and putting it on a book and saying, this is what God has given them.
Anachukua jina, uso wake, wanaandika kitu kitabu, wanasema Mungu ndio amewapa hiyo. Kama wamepewa haya, lakini kama hawajapewa hatari.
Can you write a book? Yes, you can.
Unaweza ukaandika kitabu, yes, andika kama umepewa na Bwana.
Can you tell a story? Yes, you can.
Unaweza ukatoa ushuhuda, toa ushuhuda.
But when it comes down to the word of God, I fear God enough
Lakini kwenye neno la Mungu namuogopa Mungu sana. Kuna wanaotengeneza Biblia, wanasema hii Biblia version ya fulani.
to believe what's written in Revelation.
Yes,
And what's written in Revelation is, if any man add to the word of God, that all the plagues of this holy Bible will be added unto them.
imeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana, mwanadamu yote akiongeza kwenye neno la Mungu, mapigo yote yaliyotolewa wana wa Misri yatawaangukia.
And if you take away from the word of God, that your name will be taken out of the Lamb Book of Life.
Ukipunguza neno katika neno la Mungu, jina lako litaondolewa kwenye kitabu cha uzima, hutaenda mbinguni.
You're not going to make heaven. So in altering the word of God, adding to it and taking away from it, is a penalty.
Kwa kubadilisha neno la Bwana, kuongeza, kupunguza. Ndio maana watu tunatubu. Tukijikwaa kwenye neno la Mungu tunatubu, na tukimaliza kufundisha tunatubu.
God ain't with you.
Mungu anakuwa hayuko nawe ukicheza.
They have all these different interpretations of God's word, but I'll go with the original tongues and language of the King James Version.
Ndio maana kuna tafsiri nyingi sana za neno la Mungu, tunang'ang'ania lile original translation, King James Version.
They say, well, some white man wrote it, this and that. No, this word of God is not of any private interpretation,
Neno la Mungu limeandikwa na sio la tafsiri ya binafsi, bali ba watu watakatifu walioongozwa na Roho Mtakatifu, watu watakatifu wa Mungu.
but by holy men that were moved by the Holy Ghost. Holy men of God. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen. I just mentioned about different interpretation. People write the Bible and they call it this version, their name.
Right. And in the process, they give their interpretation.
Na wanatafsiri humo ndani.
They giving amendments to God's word. They giving input.
Sijui watu wanakamatwa na nini. Mungu aturehemu sana.
They giving their thought. And in the process of mixing their thought with God's word, there's confusion.
Ukisoma neno la Mungu lisome kwa uangalifu, Why?
A pastor reading from the King James.
Na ulifundisha watoto wako kwa Mungu anapokuelekeza.
A pastor reading from the International Version. A pastor reading from Amplified Version.
Yes. Mchungaji anafundisha toleo hili, toleo hili na hili.
And they all saying something different. It brings something different.
Nasema tofauti.
Maybe throw in the Applebee's, not Applebee's, that's a really Maccabees.
Maccabees. Maccabees.
The Maccabees may throw in the Catholic Bible.
Aweke umu ya Kikatoliki, ya kidini fulani, dini fulani.
But you're reading through three, and where God is one.
Mungu ni mmoja na neno ni moja.
You're reading from all these different and giving all these different interpretations.
Unatoa tafsiri mbalimbali,
Then you're giving your thought of each one.
alafu unaanza kutoa mawazo yako ya kila mmoja.
There's one Lord.
Kuna Mungu mmoja, imani moja, batizo mmoja, Mungu mmoja juu ya wote, kupitia wote, ndani ya ambaye na Roho Mtakatifu.
There's one faith. There's one baptism. There's one God that's above all, through all, and in you all that have the Holy Ghost. Amen.
Amen.
If not, God ain't with you.
Kama sio hivyo, Mungu hayuko nawe.
Ichabod.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
In verse 16.
Mstari wa 16.
What agreement do the house of God with idols?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Or the temple of God, the living God? What, you know, here, for ye are the temple of the living God, and God has said, I will dwell in them, and I will walk in them, and I will be their God, and they shall be my people, saith the Lord. Say, read that, please.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Amen.
Amen.
But if you're going to do the opposite, all those sins that I read as example of what not to do and not to be a part of,
Kama unataka kufanya kinyume, dhambi zile alizozitamka kama mfano ya nini usifanye au usijishirikishe,
if we indulge in those things,
ukishiriki katika mambo hayo,
God ain't going to walk with us.
Mungu hawezi kutembea nasi.
God ain't going to be with us.
Mungu hatakuwa nasi.
God is going to separate himself from the sin.
Mungu atajitenganisha na dhambi.
He's not going to tell us to do something that he's not going to do himself.
Hawezi kutuambia tutende kitu fulani ambacho yeye hawezi kukifanya yeye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Being separate from sinners
Tenganishwa na wenye dhambi
and being holy unto God and consecrated.
na kuwa watakatifu katika Mungu na waliowekwa wakfu.
Hallelujah. And he said that I will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
Haleluya. Na atakuwa baba kwetu na sisi tutakuwa watoto wake na mabinti zake, asema Bwana.
Amen. 1 Peter 1:13.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:13.
So, hallelujah. To keep from being an Ichabod.
Kukwepa kuwa Ichabod.
Wherefore, gird up your loins like a man.
Inasema kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu.
Gird up your loins of your mind. Hallelujah. Be sober and hope to the end for the grace that is to be brought unto you.
Haleluya. Na kuwa na kiasi,
Hallelujah, to you at the revelation of Jesus Christ. Hallelujah. Read that, please.
mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
To stay in God's good grace. Hallelujah. Keep your mind.
Kukaa katika uwepo wa Bwana.
Make wise decisions.
Wewe tunza fahamu zako, chunga fahamu zako, fanya maamuzi ya hekima, uwe na hekima, ombea ufahamu wako mpendwa, ukiwa na tumaini mpaka siku ya mwisho.
Amen. Being sober-minded. And hope to the end. Amen. We have hope, and that hope is in Christ Jesus, our Lord.
Tuna tumaini ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Haleluya.
That hope that's shed abroad in our hearts.
Ile tumaini lililo ndani ya moyo wetu.
We say, come, King Jesus, come.
Unasema njoo mfalme Bwana Yesu.
I'm ready. Are you ready?
Unakuwa uko tayari.
Are you ready to go back with our Savior?
Uko tayari kurudi na Mwokozi wetu.
Are you ready to be changed?
Uko tayari kubadilishwa.
Amen.
Amen.
From mortal to immortality.
Kutoka kwenye mwili huu wa nyama kuwa na mwili usioharibika.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Are you ready to be changed to a heavenly body and meet the Lord in the air?
Uko tayari kubadilishwa ukapewa moyo wa mwili wa kiroho, kukutana na Mungu Yesu mbinguni,
To live in eternal peace, hallelujah, and joy of the Holy Ghost in heaven.
kufurahia furaha ya Roho Mtakatifu ya milele.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So holy people, heaven belongs to you.
Watu watakatifu mbinguni ni ya kwako.
If you live right, heaven belongs to you.
Kama unaishi sawasawa, mbinguni ni yako.
If you pray right, heaven belongs to you.
Kama unaomba sawasawa, mbinguni ni ya kwako.
If you got the Holy Ghost, heaven belongs to you.
Kama una Roho Mtakatifu, mbinguni ni ya kwako.
Amen. If you come any other way, you come as a robber or a thief, Jesus said.
Ukija njia nyingine yoyote, unakuja kama mwivi na mnyang'anyi.
You can't go above him.
Huwezi kwenda juu yake, huwezi kwenda chini yake, huwezi kumzunguka.
You can't go below him. You can't go around him. You got to come in at the door.
Inabidi uje mlangoni.
And that door is Christ Jesus.
Mlango huo ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
You'll find pasture. You'll find peace.
Utapata malisho yanayokufaa, furaha, amani, utapata wokovu.
You'll find joy. You'll receive salvation. Let him come. Whosoever will, let him come.
Mwacha aje akubadilishe, akutunze wewe na watu wa nyumba yako.
Amen. But you can't come on your terms.
Huwezi kuja kwa masharti yako wewe binafsi.
You can't hold on to your sin and still receive salvation.
Huwezi kuangania dhambi zako alafu pokee wokovu. Haiwezekani.
He whom the Son set free is free indeed.
Yule ambaye amewekwa huru ni huru kweli kweli.
God don't want you to be bound, but he wants you to be free.
Mungu hataki ufungwe, anataka uwe huru.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Verse 14, and being obedient children, not fashioning yourself according to your former lust of ignorance, but as he which call you is holy, so be ye holy in all manner of conversation, for it is written, be ye holy, for I am holy.
14.
Read that, please.
Nitasoma 14 mpaka 16. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amen. In Exodus, I want you to expound on this. In Exodus 32 and 9, the Lord said unto Moses,
Kitabu cha Kutoka 32:9, Bwana alimwambia Musa
I have seen this people, and behold, it is a stiff-necked people.
kwamba aliwaona wale watu wana shingo ngumu, ni wajeuri wakaidi.
Now therefore let me leave me alone,
Akamwambia
that my wrath may wax hot against them,
Musa, mruhusu ghadhabu yake Mungu iwawakie,
and that they may be consumed, that I may consume them, and I will make thee a great nation.
waweze kuteketezwa kabisa.
I'm going to start all over with you, Moses.
Taanza upya na Musa.
We have to be careful that we don't provoke God to anger,
Tuwe waangalifu sana, tusimuinue ghadhabu ya Mungu ikainuka dhidi yetu, kwa maana ni moto ulao,
because he is a consuming fire. And he said that his anger is hot, that he would consume them.
na hasira yao iliwaka kwamba alitaka kuwamaliza kabisa.
They forsake God for an idol,
Walimwacha Mungu kwa ajili ya sanamu,
dancing naked around and having a big old party.
wakiwa na sherehe kubwa kabisa, wanamchezea sanamu.
For the people sat down to eat and rose up to play.
Kwa maana watu waliamua kufanya sherehe kabisa, karamu.
And those that did do that, they take on the name of Ichabod.
Waliofanya hivyo walichukua jina la Ikabodi.
The glory of God ain't with them.
Utukufu wa Bwana ulikosekana kwao, Mungu hakuwa nao tena.
God ain't with them. Amen.
Amen.
He wanted to start all over with Moses.
Alitaka kuanza tena na Musa.
But Moses said, Lord, the world will say, they will say that you brought your people out here to kill them.
Musa akamwambia, akasema itakuwaje? Watasema umewaleta watu kuwaua huku nyikani, itakuwaje jina lako?
What about your great name and what you promised as far as delivering them? And even the Lord repented that he would kill them.
Kuhusu kuwakomboa. Hata Bwana alighairi.
Moses said, I'll go down, I'll handle this.
Musa akasema mimi nitaenda nitashughulikia swala.
I handle it. And that cry went up, hallelujah, who's on the Lord's side?
Akauliza, nani yuko upande wa Bwana?
Well, these days we know who's on the Lord's side.
Siku hizi tunajua na tunaona aliye upande wa Bwana.
We're always told to try the Spirit by the Spirit and see if it be of God.
Tunaambiwa tuchunguze roho, tuzijaribu tuone kama ziko kwa Mungu.
Amen.
Amen.
And you shall know them by the fruit that they bear.
Kwamba utawajua kulingana na matunda wanayotunza.
And the word of God is quick, powerful, sharper than any two-edged sword.
Neno la Mungu ni linakula kuwili, ni kama upanga ulao kuwili.
It's a hallelujah. It's a discerner even of the marrow and of the body, and of a discerner of those things which are good and evil.
Inapambanua yale mambo ambayo ni mema na yaliyo maovu.
Amen.
Tulipenda neno la Mungu sana.
You got the Holy Ghost, you're going to know.
Kama una Roho Mtakatifu utapambanua tu.
The devil know you.
Shetani anakufahamu, anajua ni mtoto wa Mungu, anajua una nguvu kuzidi yeye,
He know that you're a child of God. And he know you got power over him. Why? Because you walk by faith and not by sight.
kwa sababu unatembea katika imani ndani ya Yesu Kristo.
And you're walking in the power of the Holy Ghost.
na unatembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu.
God give you authority over the devil.
Mungu amekupa mamlaka juu ya shetani.
Hey, hallelujah. He knows.
Haleluya. Anajua.
In the temple of Jesus, they identify as being God. He shut your mouth. He made them quiet.
Yaani aliwanyamazisha wale waliompambanua kwa kutumia roho ya upambanuzi ya kipepo, aliwanyamazisha.
He shut them up. They try to snitch on him. They try to tell on him. Amen.
Amen.
These Jews try to do an exorcism in the name of Paul's God. We tell you to come out of this person.
Kuna mtu alijaribu kutoa pepo kwa kutumia jina la Paulo.
The demon said, Jesus I know.
Pepo akauliza, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani?
Paul I know. Well, who are you? And they tore them demons, tore them to pieces, have them running naked.
Waliwararua, waliwaaibisha, waliwararua.
The devil knows you.
Shetani anakufahamu kama uko kwa Yesu.
He sees you.
Anakuona vizuri sana.
He can identify you. And you should be able to identify him.
Anaweza kutambua. Inabidi uweze na wewe kumtambua.
Amen.
Amen.
We don't have no fellowship with darkness.
Hatuna ushirika na mambo ya giza.
We don't have no fellowship with unrighteousness.
Hatuna ushirika na yasiyo ya haki.
Ain't no big sin. There's no little sin. Sin is sin.
Hakuna dhambi kubwa na ndogo.
All unrighteousness is sin.
Dhambi ni zote ni dhambi kubwa na ndogo.
For the wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ, our Lord.
Furaha ya Bwana ni uzima wa milele katika Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So we don't want to provoke God to anger.
Thawabu ya Bwana ni furaha katika Roho Mtakatifu. Amina. Katika Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
For Jesus said himself, and I want you to understand this.
Bwana Yesu alisema hivi na inabidi tuelewe.
He said it to the devil when he was being tempted of the devil.
Wakati anashawishiwa na shetani alimwambia,
But what the Lord say to one, he say to all.
anachomwambia Mungu Bwana, alichosemea mmoja amemwambia wote.
Turn your Bibles to Matthew 4:7.
Atatuambia wote. Ukienda Mathayo 4:7,
Jesus said unto him, it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God, your God.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Matthew 4:10.
Mathayo 4:10.
Then said Jesus unto him, Get ye hence, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
And when it comes down to the word of God,
Inapokuja kwenye neno la Mungu,
Matthew 4:4,
Mathayo 4:4.
but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every, not some, but by every word that proceeded out of the mouth of God.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
But it's a whole bunch of people that are stiff-necked.
Kila, sio baadhi, kila neno.
Amen. A whole bunch of people that are stiff-necked.
Watu wengi ni wagumu, shingo ngumu, yani wajeuri, wakaidi.
The people of God, there's some that today that are stiff-necked people.
Kuna watu wa Mungu kabisa ndani ya kanisa wameokoka, lakini bado ni wagumu, ni wabishi.
In the Old Testament, God had gave commandment through the prophets, gave commandment through the men, the priest of God, through the leaders of God, and to the people, and they said, we will not do it.
Unaona, Bwana alikuwa akiwapa watumishi wa Mungu maelekezo Agano la Kale. Watu walikuwa wanasema hatufanyi, hatutaki.
So to be stiff-necked is to be hard, to be stubborn, to be difficult,
Kuwa stiff neck, yani shingo ngumu, ni kuwa mgumu, mbishi, yani unaleta ugumu fulani na kugeuka nyuma.
and to turn back. We have a lot of people, our people today, that profess to be Christians that are hard, that are stubborn, and that are difficult to deal with,
Kuna watu wengi siku ya leo wanajiita Wakristo, lakini ni wagumu, ni wabishi, wanakuwa ni wagumu, yani kuenenda nao, ukiwahudumia ni wagumu, wabishi, na walisharudi nyuma, wao katika hali ya kurudi nyuma, yani kumwacha Mungu, yani hali ya uasi.
and have turned back. They're in a backsliding state. They have left their first love.
Wameacha upendo ule wao wa kwanza.
Amen. And in Acts 7:51, Stephen, as he had, hallelujah, he was before the Pharisees, he told them, ye stiff-necked and uncircumcised in heart and ear, you do resist the Holy Ghost, as your fathers did, so you do.
Amen.
Which of the prophets have you have not your fathers persecuted, and they have slain them which showed before of the coming of the just one, which is Jesus, of whom ye have been now the betrayers and murderers. Amen. Who have received the law of dispensation by angels and have not kept it. Read that, please.
Tasoma 51, Matendo ya Mitume 7:51 mpaka 53 katika jina la Bwana. Enyi wenye shingo ngumu, msiotairiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati na agizo la malaika, msiishike.
Amen.
Amen.
They hid it, and then after that, they took him out and stoned him. And in the process of stoning him, he said, Lord, forgive them of their sins.
Wakampiga mawe wakamuua. Ila aliwaombea toba, wamsamehe, kwa maana wajua alitendalo.
Forgive them. And the Lord, that was one place in the Bible where the Lord has stood at the right hand of God, the Father.
Amina.
Amen.
Yaani yuko akaweka paka nafasi ya kwenda, unaona, yaani malaika wanakuwa wako tayari kumchukua kumpeleka kwa Baba.
In honor of his saint. And why did they stone him?
Alienda kwa Baba.
They stoned him because he told the truth.
Walimuua kwa sababu ya kusema ukweli.
Their sin, that God pulled the cover on their sin.
Yaani aliwaonya na kuwaambia wazi kuhusu dhambi yao,
Them being betrayers and being murderers.
wakiwa ni waasi, wauaji,
And hallelujah, and have not kept the word of God that was given by angels
na hawajatunza neno la Bwana walilopewa na malaika
and by the prophets.
na watumishi wa Mungu manabii.
Amen.
Amen.
And their fathers, hallelujah, they did resist the Holy Ghost, the Holy Spirit of God, speaking to them.
Na baba zao walibishana Roho wa Mungu wa Kristo
And then at the end, here it is, it says, and he said, you kept and you did not keep it.
na hawakulitunza neno la Bwana.
Amen.
Amen.
The Lord said, if you love me,
Bwana Mungu amesema ukinipenda tunza amri zangu.
keep my commandment. Amen. If you love the Lord, keep his commandment.
Amen. Ukimpenda Bwana tunza amri zake.
Hallelujah.
Haleluya.
The tabernacle of Shiloh, from the time Israel entered into the land of Canaan until the time of Samuel, and the captives of the ark by the Philistines, the Ark of the Covenant remained, hallelujah, in the tabernacle of Shiloh.
Haleluya.
Shiloh, what is the center sanctuary for the Israelites in an ancient city and sanctuary in Samaria, today known as in Hebrew as Tel Shiloh, 31 kilometers north of Jerusalem in the West Bank, the west of modern Israel, settlement town of Shiloh into the north of the Palestinian town of
Thomas Aya.
Thermopylae. So where the West Bank is, where the Palestinians is today,
Kule ambako Wapalestina wapo siku ya leo
is where Shiloh, where the Israelites seen at, it was a sanctuary for the Ark of the Covenant
ni hekalu ambalo lilikuwa la sanduku la Bwana na ni sehemu yao ya maombi ya kuabudu.
and their prayer place. For years, the Palestinians have been trying to get statehood
Miaka mingi Wapalestina wamekuwa wanajaribu kupata taifa pale
and to have total control of the West Bank.
na kutawala hiyo sehemu ya magharibi,
But because that was the resting place, hallelujah, of the Ark of the Covenant
kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya kutunzia sanduku la agano
and central sanctuary and prayer place for the Israelites, for Israel,
na ndio sehemu ya kuabudia kwa Waisraeli. Amina.
it has a spiritual Connotation, a spiritual thing. It's a spiritual thing with them not to give up something that God had given them.
Ni sehemu muhimu ya mambo ya kiroho. Hawawezi kutoa sehemu kitu ambacho Mungu aliwapa.
Same thing with land in Israel.
Sawasawa na ardhi Israeli,
Not to give away what God has given them.
kutokutoa kile ambacho Mungu amewapatia.
And that's why they have such a dispute today that's going on between the Palestinians and Israel
Ndio maana kuna ugomvi mpaka leo kati ya Wapalestina na wana wa Israeli.
and the Hebrews. Amen.
Wayahudi.
Amen.
Amen. Waisraeli, samahani.
Bethel.
Bethel maana
Bethel means house of God.
yake ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Again, we know if our earthly house of our tabernacle was dissolved,
Tunajua mwili huu wa kimwili wa kidunia ukipotea,
we have a building of God,
tuna jengo la Bwana,
a house not made with hands, eternal in the heavens.
nyumba ambayo haijatengenezwa na mikono, milele milele kule mbinguni.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And if you continue in your reading in 2 Corinthians
Kiendelea katika kusoma kwako waraka wa pili wa Korinto
5 and 1, hallelujah, and through verse 8, amen.
5:1 ukasoma mpaka 8,
It talks about, hallelujah, our body, and talks about, hallelujah, that we be clothed and not be found naked.
nazungumzia miili yetu, tuvikwe sawasawa, tusikutwe tuko wazi, tuko tupu.
Amen.
Amen.
Amen. And that therefore we are always confident. We're confident in knowing, verse 6, we're confident in knowing that we are at home in the body. We are absent from the Lord. We are confident to say and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sasa basi tuna moyo mkuu tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twanenda kwa amani, si kwa kuona. Haleluya.
Amen. So the perfect will of being in the perfect will of God, you have to understand that this body is not mine, but it's the Lord.
Inabidi uelewe kwamba mwili huu sio wa kwetu, ni wa Bwana.
Amen.
Amen.
It's the Lord.
Ni wa Bwana.
And the thing is, as we illustrated, that your body is the temple of the Holy Ghost where God dwells.
Tulivyoelezea kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu ambayo Roho wa Bwana anaishi ndani yake.
And you don't want God destroying you because of sin.
Hutaki Mungu akuharibu kwa sababu ya dhambi.
As for 1 Corinthians 6:20, for ye are bought with a price. And he said, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Amen.
Amen. Tunavyoambiwa kwamba Wakorintho wa kwanza 6:20 kwamba sisi tumenunuliwa kwa thamani, inabidi tumtukuze Mungu kwa kutumia miili yetu na ndani ya mioyo yetu tufanye mambo ambayo yanampendeza Bwana.
We want to do those things which are pleasing in God's sight. Amen. We want to be a sweet smelling savor unto God.
Amen. Tunataka tuwe dhabihu iliyo safi yenye kutoa harufu njema mbele za Bwana.
And we don't want to take on Ichabod.
Hatutaki kuchukua jina la Ikabodi.
We want the glory of God to be with us every day,
Tunataka utukufu wa Bwana uwe nasi kila siku, kutuongoza.
to lead us and guide us. The steps of a good man are ordered by the Lord.
Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not to be Ichabod where God ain't with us,
Tusiwe Ikabodi ambapo Mungu hayuko nasi, ambayo Mungu anakuwa hayuko nawe.
where God is not with you. This concludes part 4 of our lesson.
Itumalizia sehemu ya 4 ya somo letu, Ichabod.
Ichabod. God ain't with you.
Mungu hayupo nawe.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.